Kijamii ina faida sana endapo tutaitumia vizuri, na ina hasara sana endapo utaamini kila kitu kwenye mitandao ya kijamii. Kuna upande ambao sitauongelea, ila nitaongelea huu upande ambao una mfano wake. Kuna kampuni moja huko Kahama imeingiza chaka wanafunzi kibao kwa ajira za mitandaoni. Wanalia, wamelia, vyombo vya habari baadhi vimeenda, wanafunzi wameelezea namna walivyoeleza. Oh, ilikuwa moja ikafata mbili ikafata tatu. Mimi nikajiuliza swali la kawaida sana. Hivi Hasani, wewe na akili zako timamu kabisa ulivyo hivyo, unaambiwaje wewe kuna ajira gani inayokulazimu wewe utoe hela ndio upate ajira?
Yaani tanguliza mtee, utengeneze mtee mwisho wa wiki au mwisho wa mwezi.
Yaani kwamba bana, ili uipate hii ajira, hebu tuma 150,000 au tuma 100,000 au tuma 50,000. Wewe tangu unakuwa umewahi kuiona wapi hiyo ajira ya kutanguliza hela? Sasa nashindwaga kuelewa. Sijui ni kuna watu huwa hawawazi mara mbili, maskini ya Mungu, au sijui ni kuna watu ni wageni kwenye mitandao hii ya kijamii. Mimi sijui kuona kitu ambacho mimi ninachojua unatanguliza hela kwenye issue ya bidhaa.
Kununua.
Kununua sawa, mtu atakwambia bana tuma nusu, bidhaa ikifika unafanya nini?
Unamalizia.
Unamalizia. Hapo ni sawa. Lakini ajira kweli, ajira mtu anakwambia toa kiasi hiki ili wewe upate. Sawa, kuna virusho watu wanatoaga. Hiyo sio hata siri. Kuna mwingine anaanza kazi, mshahara wake wa kwanza wa mwezi Wadalali.
Wadalali.